The side of darkness.
Ndio maana wana madhabahu, tuna madhabahu.
That's why they have altars. We have altars.
Wanatoa makafara, sisi tunatoa sadaka, na kafara ilishatolewa ni Yesu Kristo.
They are sacrificing. We are giving offering. And the sacrifice was already given is Jesus Christ.
Amen. Yeah.
Yesu Kristo alijitoa kafara kwa ajili yako.
Jesus Christ He gave himself a sacrifice for you.
Yes.
God bless you.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Yesu Kristo alisulubiwa kama kafara ambaye alichinjwa.
Jesus Christ was crucified as a sacrifice who was slaughtered.
Haya wanayofanya waganga leo katika Agano la Kale, makuhani wa Mungu walilazimika kufanya, kuchinja wanyama, kuchinja kondoo, kuchinja mbuzi ili damu imwagike iongee.
The things that the witches are doing today in the Old Testament, the priests of God, they were forced to do, to slaughter animals, to slay sheep, to slay goat, so that the blood can be shed, to speak.
Lakini Mungu akasema, hiyo waganga tunawaachia, mimi namtoa mwanangu wa pekee, tuone nao kama wanaweza kutoa watoto wao.
But God said that we leave it to wisdom. I am giving my own son. Let us see if they can give their sons.
Yes.
Na hata wakitoa watoto wao, watoto wao damu zao zina mawaa, damu zao zina maovu.
Even when they give their sons, their children, their bloods are blemished. Their bloods are evil.
Damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo haina mawaa.
The blood of the Son of God, Jesus, has no blemish.
Ndio. Yes.